Ni kijana ufahamu mambo haya. Sasa hivi kijana wa kike au wa kiume, sasa hivi dunia tulionayo ni tofauti na zamani. Zamani ilikuwa binti anaweza akajiamulia akasema siwezi kuolewa na mwanaume ambaye hana kitu, yaani na akasikilizwa akaonekana ameongea kitu cha maana sana kwamba anatafuta mwanaume ambaye amejipanga, amejikamilisha na kila kitu. Dunia tulionayo sasa hivi ni tofauti. Hata vijana hawataki mwanamke ambaye hana kitu. Sijui kuna mtu ananielewa, sijui kama mnanielewa. Hata sio tu mabinti hawataki wanaume ambao hawana kitu, hata vijana wa kiume hawataki mwanamke ambaye hana kitu. Sasa we binti, endelea kulala usingizi, endelea kuwa zobazoba, usipambane, usitafute. Vijana wanahitaji mwanamke mwenye kitu ili mkioana usiwe mzigo. Chanzo mojawapo cha umaskini kwenye maisha na familia nyingi ni uvivu kati ya wanandoa, kati yao mmoja akiwa mvivu, kati ya mwanamke au mwanaume. Ndio chanzo cha umaskini, ndio mlango wa umaskini unaanzia hapo. Ukikutana na mwanaume mlevi tu, anakunywa, hafanyi kazi, hajitumi, anafanya kazi kwa sababu ya kula, hafanyi kazi kama kwa bidii na kutafuta kupiga hatua. Umaskini unaanzia hapo penye uvivu. Ukikutana na mwanamke naye ni mvivu wa kufikiri, anapenda tu kuangalia tamthilia na nini na nini, hajishughulishi, hataki kulinda kile ambacho kinaingia kutoka kwa mwanaume ili kiendelee kuzalisha. Umaskini unaanzia hapo. Baadaye mnaanza kusema ni kujaliwa, ni kujaliwa. Umaskini sio kujaliwa, ni uvivu kati ya hawa watu wawili. Kwa hiyo mwanamke ambaye anajituma ana kitu, yaani unapotaka kumuoa mtu, unapotaka mwanaume anavyotazama mwanamke anaona unafanya kazi, unajituma, unapambana, anaona yes, huyu atanifaa. Mwanamke anapotazama anaona kijana ana fight, ana kitu, ana kitu, huyu atanifaa. Ndio hivyo. Sasa hivi sio tu mwanamke anatafuta mwanaume mwenye kitu, hata mwanaume anatafuta mwanamke mwenye kitu. Yeah, mimi naongea na mtu hapa.